Chini ya ufadhili wa kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom Tanzania.
Na moja kitu ambacho kimekuwa kinanifadhaisha ni kwamba mbwa mwitu walikuwa hawapo. Baadaye wakawa wabunifu zaidi kuchukua wale walioko Loliondo, wako kule wamechanganyika na wafugaji kule, na wafugaji wamekuwa wanawaua sana. Lakini kwa sababu kama basi kwa nini jitihada zisifanyike za kuwarudisha? Nashukuru jitihada hizo zinaanza sasa kuzaa matunda. Sasa tumeona hii kundi la kwanza limeshapita, kundi la pili ndio hili, yatafuata na mengine. Mimi nawapongeza sana kwa jitihada hizi kubwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa TANAPA Bwana Alan Kijazi akitoa taarifa kwa Rais Kikwete amesema hifadhi ya taifa ya Serengeti ambayo ilikuwa na mbwa mwitu zaidi ya 500 miaka 10 iliyopita, lakini walitoweka kutokana na sababu mbalimbali. Hivyo TANAPA kwa kushirikiana na wadau wao imedhamiria kuongeza idadi ya wanyama hao ikiwa ni pamoja na kuongeza ulinzi.
Hawa mbwa mwitu sasa hivi wako kwenye hatari ya kutoweka. Kwa hiyo wananchi wote ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaungana mkono katika kuwasimamia kikamilifu ili idadi yao iweze kuongezeka.
Naye mwakilishi wa Vodacom Tanzania Bwana Salum Mwalimu amesema hadi sasa Vodacom Tanzania imetumia kiasi zaidi ya shilingi milioni 450 kwa ajili ya kusaidia mradi huu wa kurejesha mbwa mwitu katika hifadhi ya taifa ya Serengeti kama njia mojawapo ya kusaidia kuongeza vivutio katika sekta ya utalii nchini.
Tumefanya hivi tukitambua maslahi makubwa iliyonayo sekta ya utalii katika taifa hili. Sekta ya utalii kwa sasa hivi inachangia kwa kiasi kikubwa sana katika pato la taifa, na Vodacom siku zote azma yetu sisi ni kutoa mchango wetu katika maendeleo ya nchi na maendeleo ya ustawi wa jamii.
Mbali na TANAPA na Vodacom Tanzania kushiriki katika mpango huo, taasisi nyingine ambazo zinasaidia mradi huo ni pamoja na shirika la Ujerumani la Frankfurt Zoological Society FZS na taasisi ya utafiti wa wanyamapori nchini TAWIRI. Ni George Marato, ITV, Serengeti.